Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kwa jina naitwa Mheshimiwa Wesa Juma Nabahani, ni diwani wa kata ya Kirumba katika halmashauri ya manispaa Ilemela.
Sawa. Diwani, tuna Jambo TV tumeweza kukutembelea na kuweza kutaka kujua vitu vingi sana kutoka katika kata yako, hususa tukianzia katika masuala mazima ya maendeleo. Vipi sio katika masuala mazima ya maendeleo, tukianzia na kuboresha masuala ya miundombinu, lakini miundombinu ya maji na barabara pamoja na vitu vingine pia, ikiwa ni moja kati ya ahadi yako kwa wananchi wako.
Ni kweli ahadi yangu kwa wananchi nimetimiza kwa asilimia labda 80 mpaka sasa hivi, na kuna nyingine ambazo ni ahadi ambazo sijazizungumza katika kampeni lakini nazitekeleza kama mimi, ambapo naweza nikasema ni nyingi kulinganisha na zile ambazo nilikuwa nazungumza kwenye kampeni. Lakini pia diwani anatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, na najitahidi kuhakikisha yote niliyoyazungumza wakati wa kampeni kwa kushirikiana na mbunge Mheshimiwa Angelina Mabula, lakini pia kwa kushirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, natekeleza kwa asilimia nyingi. Lakini pia nashukuru kwa jitihada zao wanazozionyesha katika kata yangu ya Kirumba. Nikianza na swala la elimu, nashukuru nilivyoingia madarakani mwezi wa 10 2020 nimeweza kufanikiwa kujenga madarasa 25 kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais, lakini pia na viongozi wangu wa chama na serikali kwa jitihada zao za kunihamasisha kwa kuhakikisha kwamba natekeleza jambo hilo kwa asilimia 100 na zaidi. Lakini pia kulikuwa kuna uhaba wa matundu ya vyoo ya mashule. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kwa kushirikiana mbunge na rais, nimetengeneza matundu ya vyoo karibuni matundu 62 katika shule zote za kata ya Kirumba za msingi pamoja na sekondari. Lakini pia kwenye maabara nilikuwa sina maabara wakati naingia madarakani hata moja, bali palikuwa na majengo tu ambayo hajakamilika. Nikasimamia kadri ya uwezo wangu. Nimshukuru mkurugenzi wa manispaa Ilemela Mheshimiwa Meya pamoja na baraza la madiwani kunikubalia na mimi ombi la kata yangu kupata fedha. Nimeweza kujenga maabara mbili, lakini na Mheshimiwa Rais juzi amenipa tena milioni 60 kwa kukamilisha maabara nyingine mbili, Kaboro Sekondari na Kirumba Sekondari. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea, nafikiri ndani ya mwezi wa 7 hivi itakuwa imeshakamilika kwa ajili ya kuanza matumizi.
Sawa. Yes.
Lakini pia nishukuru sana waandishi wa habari kwa kuhakikisha kwamba jambo kama hili na yenyewe pia mnalipromote ili liendane na lifanane na sera ya serikali.
Sawa sawa. Ushirikiano ukoje wewe baina yako na wananchi kuhusiana na masuala mazima ya maendeleo?
Ushirikiano uko vizuri tu, ila wananchi wanahitaji elimu, kuhamasishwa, kwa sababu kila jambo wanaamini serikali itatoa tu hela, kila jambo wanaamini serikali itatoa hela, wakati mfumo wa serikali unasema pia kuna mahala wananchi wajitolee, halafu serikali inakuja inaongeza nguvu pale katika kufanya lile jambo. Kwa mfano sasa hivi natengeneza barabara za milima, napasua milima kule kuweka barabara. Namshukuru Mheshimiwa mbunge Angelina Mabula katika mtaa wa Mlimani aliweza kutupa sementi mifuko 20 kuunga mkono jitihada za barabara hiyo, na sasa hivi naona hata bajaji zinashuka katika milima, kwa hiyo jitihada zinaendelea. Lakini pia kuna Kigoto Bujumbura, nimshukuru mkurugenzi na meya pia pamoja na baraza la madiwani kuniidhinishia fedha. Nimevunja barabara hiyo ya mawe yenye majabali makubwa, na ninaamini nikipata bajeti ijayo basi na njia ile itaweza kupitika ambayo ilikuwa ni njia kwenye mawe na majabali makubwa, wananchi wataweza kutumia pia barabara hiyo. Na nashukuru pia nimepata juzi bajeti ya milioni 2.5 navunja mawe ya kwenda Songa Mbele kwenda Kigoto. Kazi hiyo inaendelea, na juzi nimefanya kikao na wananchi na wenyewe wamesema wako tayari kuunga mkono jitihada za serikali na wameweka harakati ya kuchangia kila kaya ya nyumba 5,000 kwa ajili ya kuunga mkono jitihada hizo. Lakini pia nimevunja jabali kubwa sana la jiwe pale Kazamoyo kuiunganisha mitaa, kwa sababu ilikuwa magari hayawezi kupita kutokana na jiwe.
Lakini tumevunja na tumejaza moram na sasa hivi magari sehemu ile yanapita, wananchi wanaanza kuyatumia vizuri barabara ile. Lakini pia tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kwenye mfumo wa barabara. Serikali imeleta milioni 900,800,000 kujenga barabara ya Azania Benki kuja moja kwa moja mpaka Kabohoro Gengeni yenye urefu wa kilomita 1. Lakini pia imetusaidia kutuwekea barabara ya kilomita 1 ya Kabohoro Sekondari kuja ya kona mtaa Bukoba yenye thamani ya shilingi milioni 500 kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kazi inaendelea serikali, nashukuru na namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazozionyesha katika halmashauri ya manispaa Ilemela, lakini pia katika nchi nzima ya Tanzania kwa kazi kila mkoa unavyosikia jitihada zinavyokwenda.
Sawa, tukiachana na swala zima la maendeleo, Mheshimiwa Diwani, tuhamie katika swala zima la ulinzi. Tunatambua kwamba kata ya Kirumba ni kata kubwa sana, lakini pia ni kata ambayo ina maeneo mengi ya kumbi za starehe, lakini pia tukiachana kumbi za starehe kuna maeneo ya kufanyia biashara. Tukiangalia kuna vivuko hapo pia, lakini pia kuna soko. Vipi katika swala zima la ulinzi, mmejipanga panga vipi ili kuweza kuhakikisha mwananchi ambaye anakuwa katika eneo hili hata kama ni mgeni anakuwa katika hali ya usalama kabisa?
Niseme ukweli wa wazi, hali ya usalama ni nzuri. Ninaye polisi kata hapa anafanya kazi nzuri sana kwa ufanisi, lakini pia kuna vikundi vya polisi jamii na vyenyewe pia vinahakikisha vinasimamia ulinzi, na mara kwa mara huwa tunafanya parade doria kwa ajili ya kulinda, kuangalia usalama wa hii kata. Na naamini Kirumba kwa sababu ni kata kubwa, kata ya mjini, kata yenye mambo mengi. Lakini tangu nimekuwa diwani 2020 mpaka leo 2023 mwezi wa 5 sijasikia tukio lolote katika kata yangu. Nimeona kuna uamani, isipokuwa tu sehemu yote yenye jamii haikosi changamoto, kuna udokozi tu hapa na pale, labda mtu amekuta kanguo kameanikwa uani akachukua, wale ni vibaka wadogo wadogo, hiyo siwezi kukataa, bado matukio kama hayo yapo, lakini ulinzi na usalama huko wa kutosha katika kata yetu ya Kirumba.
Sawa, kumekuwa na changamoto nyingi katika maeneo mengi ya mkoa wa Mwanza kuhusiana na masuala mazima ya afya. Tukizungumzia afya tunazungumzia afya kwa ujumla kwamba kuboresha vyoo, kujenga vyoo ambavyo ni vya kudumu, lakini pia ili kuweza kuepuka yale magonjwa ambayo ni ya milipuko. Vipi katika kata yako ukiwa kama kiongozi?
Kata yangu inasimamia sana hilo, inasimamia sana hilo kwa sababu ingelikuwa tumeshapata mlipuko wa magonjwa, hasa watu ambao tuko kando kando ya ziwa na pia tuna masoko karibu. Bwana bibi afya huyu aliyopo anafanya wajibu wake, anafanya ukaguzi, anahamasisha, anaelimisha watu kuhakikisha kila nyumba inakuwa na choo safi, choo salama. Hali hiyo inaendelea, japokuwa ukiona milima kule ipo unaweza kusema iko kiholela, lakini sheria zote za kiafya zinazingatiwa kwa sababu kila mtu ana wajibu wa kuwa na choo, na asipofanya hivyo basi nyumba hiyo tunaifungia ili ifanye jambo la busara kutengeneza choo.
Sawa, kwenye maendeleo na imani hapakosi changamoto. Unahisi ni changamoto zipi ambazo hasa zinakukabili kama kiongozi ili kuweza kuhakikisha wewe unasonga mbele?
Changamoto haziwezi kukosekana kwa sababu kwa mfano kuna watu wanapaswa kulipa haki za serikali, kodi, kulipa leseni, kulipa TRA, kulipa kodi za takataka, tozo hizi. Sasa mwananchi anapofuatwa anaweza akasema diwani, diwani nisaidie, diwani nitetee, wakati diwani hana mamlaka kutetea mtu mkwepa kodi ya serikali. Diwani wajibu wake ni kuisimamia serikali, kuhakikisha inalipa tozo, inalipa na kodi zote za serikali ili aletewe maendeleo na serikali. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, mtu anaweza akakutwa na takataka na ambaye alipe anagoma tu, anasema diwani, wakati swala la tozo ni la wajibu kwa kila mtu na ni wajibu kwa Watanzania wote. Ili tupate maendeleo ni lazima watu wote tulipe kodi. Kodi ndio inayokusanywa ikapelekwa katika utaratibu wa kisheria ikaanza kutumika. Lakini mtu akiamini ukiwa diwani basi una uwezo wa kufanya kila kitu, haiwezekani. Diwani ana mipaka yake, diwani ana sheria zake kama kanuni zinavyoelekeza za TAMISEMI. Kwa hiyo na washauri wananchi, swala la kodi ni swala la msingi, kila mtu ana haki ya kulipa ili kupata maendeleo katika eneo lake na katika nchi yake. Kwa hiyo changamoto hiyo nakutana nayo sana, mtu akikamatwa, akishikwa, anasema diwani nisaidie, lakini inakuwa si jambo jema hata kidogo. Kila mtu anabidi afate sheria Na azingatie sheria za nchi zinavyoelekeza.
Sawa. Ipi mikakati yako sasa kama diwani, kwa sababu tunaona hii ni 2023 lakini pia tayari tumeshaugawa mwaka katikati. Mikakati kama kiongozi wa kata ni ipi sasa?
Mikakati ni maendeleo tu, hakuna kulala sasa hivi. Yaani tunatakiwa wananchi wapate maendeleo. Yaani hiyo ndio mikakati. Swala la maendeleo na wala hatupoi. Yaani kila siku tunaleta mabadiliko ya maendeleo. Hapa ulipo mwandishi wa habari, ulipokuwa umesimama kuja kunihoji mimi katika ofisi. Hiyo ofisi pia tunatakiwa tuje tutoke kwa sababu pana maendeleo yanataka kufanyika hapa. Hapa tunataka kujenga soko la kisasa, lakini pia tuweke barabara kilomita 2.9 za lami. Yaani barabara za kilomita 2.9 kiwango cha lami zenye thamani ya shilingi bilioni 17 kupitia World Bank, na utaratibu unaenda vizuri na wakati wowote kazi hiyo itaanza rasmi. Kwa hiyo ndio mikakati. Mikakati ni maendeleo tu. Wananchi waone wametoka hapa wameenda hapa. Kwa hiyo kuna hali hiyo inaendelea, lakini pia tuna hali nyingine zinaendelea. Kuna barabara kutoka La Cairo pale kwenda mpaka Kirumba Kaboro Gengeni, na penyewe pia patakuwa na barabara ya kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nikwambie mwandishi, hakuna jambo linalostahili kufanyika, ni maendeleo tu. Kama tulivyoahidi wananchi, hatupoi wala hatulali. Kila siku kazi zinaendelea.
Sawa sawa. Kumekuwa na jambo ambalo hata serikali inakuwa inapigia kelele kila wakati, lakini pia na nyinyi viongozi wa kata pamoja na viongozi wa serikali ya mtaa ili kuweza kuhakikisha jambo hili linaepukika. Swala zima la ushoga pamoja na usagaji. Vipi katika kata yako unatumia mbinu gani kuweza kuzungumza na wazazi ili waweze kulinda watoto kiusalama zaidi?
Nafanya mikutano. Hata juzi nilikuwa mtaa wa Kabohoro B kwa mwenyekiti Steven Bakari pale, nilikutana na wananchi, nikazungumza nao, nikawaelimisha kuhusu mavazi ya watoto. Lakini pia ushoga unachangiwa na mambo mengi. Unaweza kumkuta mtu kavaa hereni. Kijana unamuona mtoto wako unaishi naye nyumbani, anavaa hereni, anavaa shanga za miguu. Yote ni dalili za ushoga, kwa sababu kuna ushoga halisia na kuna kiini cha dalili yake. Anapoanza kuvaa hereni au kuvaa cheni za miguu, maanake anaashiria yule mtoto na mithili ya mavazi ya kike. Kwa hiyo anapojifananisha na mwanamke anaweza akajikuta anafanya jambo kama hilo la ushoga. Lakini pia kuna wageni, anakuja mgeni umjui, unamkaribisha, ingia chumbani, kaa na watoto wangu. Kumbe yule mtu tabia yake ni mbaya, naye pia anaweza akawaharibu watoto. Lakini pia kuna kuwa najisi watoto. Mtoto mdogo unamuosha hadharani, unamchukua mtoto unamuogesha barabarani na miaka 3 na miaka 4. Sasa kuna watu wabaya ambao hawawezi kuvumilia hali kama hiyo. Wengine wanaambiwa na waganga, wengine wanatumia tu fikra zao mbovu za vichwani, wanaenda kubaka watoto wadogo kuwa najisi. Kwa hiyo elimu hiyo tunaitoa sana, tena sana, yani kuelimisha jamii. Kuna watoto wanaenda shule asubuhi wa saa 4 wanatoka, wanaenda kukaa sehemu za milima, lakini na sehemu zile kuna watu wanaowatumia vibaya, wanawaingilia kinyume na maumbile, wengine wanawaingilia katika sehemu za kawaida, lakini wote hawa ni watovu kwa sababu wanafanya jambo ambalo halikubaliki katika sheria za nchi. Sasa tu kipaumbele ni kuhakikisha kwamba haya mambo tunashirikiana Watanzania wote, kila mtu kwa nafasi yake, lakini pia na wazazi wawe na utaratibu wa kuangalia watoto wao. Mtoto anatoka shule anaguchia mguu wa kike, mama pia ana haki ya kumuita yule mtoto na kumfanyia upekuzi ili kujidhihirisha kwamba huyu mtoto yuko salama, ni kweli aliumia mguu. Kwa sababu kuna watoto wanaharibikiwa lakini hawaambii wazazi kwa kuhofu kupigwa au kutukanwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana katika jambo hilo. Lakini pia mambo ya kuingiliana kinyume na umbile ni siri, ni mtu na mtu. Kwa hiyo pia elimu itakapopita vizuri, kila Mtanzania akijua, jamii ikielewa, inaweza ikatusaidia angalau kwenye 100% kupunguza tukafikia hata 70% watu ambao wako salama, wakati harakati za kuelimisha jamii zikiwa zinaendelea.
Sawa sawa. Upi wito wako sasa kwa wananchi wako kuweza kuhakikisha wanakuwa katika hali ya usalama zaidi na maendeleo kwa ujumla ukiwa kama kiongozi wa kata?
Wito wangu na nukuu taratibu za serikali, kila mwananchi ni mlinzi, kila mtu anapaswa kujilinda na kulinda nchi yake na eneo lake. Kwa hiyo tushirikiane katika kuijenga Kirumba ni yetu, tushirikiane tuijenge Kirumba yetu. Kwa hiyo kila mtu akipata nafasi yake ya kulinda vizuri, amani ya nchi itapatikana, amani ya eneo pia itapatikana. Kirumba iko salama kabisa, tuna wenye viti makini, lakini pia tuna diwani makini na polisi wetu kata yuko vizuri. Hata hivyo Kirumba Tuna kituo cha polisi kiko kwenye kata hii, cha wilaya, tuna OCS wa wilaya, wote wako vizuri, wanafanya sana mapatro yanasaidia pia kuitafutia amani, na mimi natoa ushirikiano mkubwa na serikali yangu. Na nashukuru pia lilikuwepo wimbi la madawa kulevya, Kirumba limepungua sana sana sana, zaidi ya 90% sasa hivi na 5, hali iko shwari. Vijana wengi sio wa kujiginda masindano wala kutumia madawa, na hilo pia ni jambo lilokuwa linaitesa kata hii, lakini sasa hivi linaendelea kuwa vizuri zaidi.
Na kingine labda unahitaji kuambia wananchi wako kama kiongozi?
Niwaambie wananchi wangu, jengine ni swala la maji ya Vei. Nimechukua ofisi kata ya Kirumba kuwa diwani, nimefunga maji karibuni nyumba 800, maji ya Vei yenye thamani ya shilingi 21,000, na nawaomba wale ambao bado hawajapitiwa na mfumo wa maji ya Vei wafanye subira kidogo. Katika eneo la Kigoto nyumba zimebaki 40 na Ibanda juu na Kabohoro A zimebaki nyumba kama 22 na zenyewe tutazimalizia. Mradi huo utakuwa umekamilika katika kata yangu ya Kirumba.
Kuna mtu anaweza asielewe hii mradi ukoje, yani maji ya Vei ukoje?
Mradi wa Vei huko, huu mradi wa Vei, kampuni ni shirika ni moja la MUWASA, wote ni familia, lakini hichi ni kitengo cha maji ya Vei ambapo kina mfadhili wa Hollands ambao na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana ndio wameweka haya maji kwa kaya zile ambazo maskini au zile kaya ambazo hazina uwezo. Kutoka thamani ya MUWASA kuja kwenye thamani ya Vei, kila kaya yenyewe inafanya shilingi 21,000 ulinganisho wa umbali wa bomba, lakini yenye zaidi ya mita, yenye mita 60 wanafunga kwa bei ya shilingi 21,000 kwa kaya maskini au ambazo kipato chake cha chini. Lakini hii ya MUWASA inafuata taratibu zake za kisheria. Unaweza ukakuta mita 10 na kuambia ulipe 260,000, 220,000, lakini hii yenyewe ni 21,000 tu. Kinachokupaswa wewe ni kuchimba mtaro wako basi, lakini shughuli zote za uvutaji wa maji, ufungaji wa maji zinawahusu watu wa MUWASA, watu wa Vei ambayo ni kampuni ya wa Holland ikishirikiana na wa Tanzania, serikali yetu ya Tanzania.
Asante sana.
Nashukuru bwana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.